Ni Oktoba 24, karibu tena katika tetesi za soka kupitia Dream Sports ya Dream Online TV. Mimi ni Kevin Novat kama ilivyoada na kualika tena wewe ambao unaitazama sasa kupitia hapa Dream Online TV katika kufahamu ama kusikiliza taarifa hizi mbalimbali, na naanza na taarifa ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Mshambuliaji Meddie Kagere amefunga bao lake la saba msimu huu akiongoza Simba kuichapa Azam goli 1-0 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kagere, mfungaji bora msimu uliopita, alifunga bao hilo pekee dakika 49 akiunganisha kwa kichwa cross ya Francis Nyambura Kahata na kuamsha shangwe kwa mashabiki wa Simba. Mshambuliaji Kagere ameweka rekodi ya kuwa mchezaji pekee aliyefunga kila mechi aliyocheza hadi sasa, akiwafunga mabao 7 katika michezo 5 aliyocheza Simba. Kagere sasa anahitaji kufunga mabao 16 katika mechi 31 zilizobaki za ligi kuu kufikia rekodi yake ya mabao 23 aliyofunga msimu uliopita. Dream Online TV ambako tulitazama kwa kina kuhusiana na mchezo huu, lakini pia tulikuwa ni sehemu ya kuona mchezo huu ambako Simba na Azam, lakini Kagere akapiga bao la kichwa kiunganisha krosi ya Francis Kahata, lakini katika mabao 11 yaliyofungwa na Simba hadi sasa Kagere amefunga 7 akifuatiwa na Miraji Athumani mwenye mabao 3. Lakini pia ushindi huo unaifanya Simba kuendeleza rekodi yake ya kushinda mechi 5 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara kufikisha pointi 15 kileleni, huku Azam ikipoteza rekodi yake ya kutokufungwa katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Timu hizo zilitoka suluhu, lakini licha ya Simba kufanya mashambulizi ya kupitia pembeni, lakini mashuti ya washambuliaji Kagere ya Sharaf Shiboub ya kiungo na kiungo Mzamiru Yasin yaliyokolewa na safu ya ulinzi ya Azam ikiongozwa na kipa Mwadini Ali. Dakika 35 mashabiki wa Simba walitegemea kupata bao la kuongoza kwa penati baada ya Mzamiru aliyekuwa kwenye move nzuri kuanguka ama kuangushwa kwenye box, lakini mwamuzi Hans Mabena alikataa na kuonyesha ishara ya kuwa sio penalti. Azam ilifanya mashambulizi kadhaa langoni mwa Simba, lakini mashuti ya Frank Damayo Chirwa na Dal Njodi yaliokolewa na safu ya ulinzi ya Simba ikiongozwa na goalkeeper Aishi Salum Manula. Ajibu Kashango Taifa Star ama kunako dimba la Taifa. Mabadiliko yaliyofanywa na kocha Patrick Aussems dakika 87 kwa kuingia kwa mshambuliaji Ibrahim Ajib Migomba kuchukua nafasi ya Francis Kahata aliibua shangwe kwa mashabiki wa Simba. Nyota huyu aliyejiunga na Simba msimu huu akitokea kwa watani zao jadi na Young Africans. Katika dakika chache zilizoingia aligusa mpira mara 5. Awali alicheza mpira dakika 89 na kupiga krosi kwa Kagere dakika ya 90 iliyocheza faulu akiwa amekabwa na Bruce Kangwa, Salum Abubakar Sure Boy, Idi Seleman na Donald Dombo Ngoma ambao walishindwa kunyang'anya mpira. Lakini mpira mwingine aliocheza Ajib ni pasi ya Gerson Fraga ambayo alimrudishia kuingia nao kwenye 18, lakini beki wa Azam akamshika akiwa katika harakati za kupiga shuti, ingawa mwamuzi Hans Mabena alionyesha ishara ya kukataa kuwa sio foul. Mpira wa mwisho aliocheza Ajibu ulikuwa ni shuti la nje kidogo ya 18, lakini likamgonga beki wa Azam na kurudi uwanjani. Simba ilianza na Aishi Salum Manula, Haruna Shamte, Gadiel Michael Erasto, Edward Nyoni, Pascal Seji Wawa, Gerson Fraga, Hassan Dilunga, Mzamiru Yassin Selembe, lakini pia Meddie Kagere, Sharaf Shiboub pamoja na Francis Kahata, lakini alikuwa na kitambaa alikuwa ni Erasto Edward Nyoni kwa upande wa Simba. Upande wa Azam alikuwa ni Mwadini Ali, Nicholas Jan, Nicholas Wadada, Bruce Kangwa, Yakub Muhammad, Daniel Mwamoa, Mudahiri Yahya, Joseph Mahundi, Frank Damayo, lakini pia Aubrey Chola Chirwa, Richard Jodi pamoja na Salum Abubakar Sure Boy ambao ndio walianza katika mchezo huo. Lakini kwingineko kunako tetesi za soka hii leo tunazo taarifa nyingi kweli kweli, lakini kwa uchache tunatazama kunako tetesi ambazo taarifa zinakuwa zimechukua nafasi kwa siku hii ya leo. Kunako tetesi za Oktoba 24, taarifa zetu hizi mbalimbali zote tutakujuza na kufahamisha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi kunako ulimwengu wa soka kona zote Tanzania. Baada ya kumalizana vizuri na mbao mechi ya ligi kuu Tanzania bara, mechi hiyo ambayo ilichezwa kama Msalome ya Ikumba Young Africans, kuna mshambuliaji wake Maybin Kalengo kupatwa na majeraha. Kalengo aliumia katika mchezo wa mazoezi dhidi ya Pamba Football Club wakati Young Africans ikijiandaa kuivaa Pyramids ya nchini Misri mechi ya kombe la shirikisho Afrika. Kuumia kwa Kalengo kunamfanya kae nje kwa takriban wiki 8 ambazo ni sana miezi miwili akiuguza sambamba na kuendelea na matibabu. Mchezaji huyo ambaye ni raia wa Zambia ataukosa mchezo huo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Pyramids utakaopigwa CCM Kirumba Jumapili ya wiki hii. Moja kati ya pigo kubwa kwa upande wa Young Africans ni pamoja na hili lilomkuta Mabin Kalengo kuelekea kunako mchezo wao kombe la shirikisho. Lakini kwingineko, tutazame taarifa nyingine kunako tetesi za soka hapa nyumbani, yani kitaifa, ambako shirikisho la soka Tanzania TFF limesema kuwa mpaka sasa limepokea barua 273 za makocha ambao wanataka kuinoa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, ambayo kwa sasa ipo chini ya kaimu kocha mkuu Etienne Ndayiragije. Mtendaji mkuu wa benchi la ufundi Oscar Mirambo amesema kuwa wamepokea maombi mengi ya makocha kutoka nje ya nchi ambao wanahitaji kuinoa timu ya taifa Tanzania. Tulitangaza nafasi ya kocha ambaye ana uwezo wa kuinoa timu yetu ya taifa. Mwitikio umekuwa mkubwa kwa makocha wa kigeni, wengi wametuma barua maombi ya kazi, ikiwa ni zaidi ya barua 273 ambazo zimepokelewa hadi sasa. Katika maombi hayo yote makocha ambao wanahitaji hakuna jina la mzawa hata mmoja, hali ambayo inaonyesha kuwa mwamko kwao umekuwa mdogo. Kuhusu Ndayiragije, yeye alipewa kazi ya kuvusha timu kwenye michuano ya CHAN ambayo inawahusisha wachezaji wa ndani. Kufanikiwa hilo ameliweza. Kilichobaki ni kupokea ripoti ya kuifanyia kazi maombi mengine yaliyofuata kujua hatima yake, kwani sio swala la kukurupuka, alisema Oscar Mirambo kuhusiana na swala hilo. Lakini pia kumekuwa na maoni mbalimbali ya wadau akisema TFF wapumbavu, tuna anamaanisha mtu kazi alafu mna mhakikishia ajira, mnatafuta wengine, anapewa kocha msaidizi. Hayo ndo anayosema kwamba endapo kama atapewa ama itakuwa ni tofauti na hivyo kwamba Ndayiragije kama atapatikana kocha mkuu, manake Ndayiragije atakuwa ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania, kwa kauli ambazo bado hazijathibitishwa sana, lakini ndivyo ambavyo imekuwa ikiendelea mpaka sasa. Lakini taarifa za awali ndo hizo, na sisi tumekujuza kuhusiana na uawali wake. Sasa baada ya hapo tutakujuza mengine. Sasa moja kwa moja tuelekee kunako medani za kimataifa ambako jana ulikuwa ni usiku wa Ulaya ama barani Ulaya, UEFA Champions League ikichezwa michezo kadhaa ya barani Ulaya UEFA, lakini pia matokeo mengi yakiwa yametokea, lakini cha tukujuze kidogo kuhusiana na hali ya matokeo mengine ambayo yalikuwepo kwenye mchezo huo wa jana ambako tulishuhudia mchezo safi kabisa wa Liverpool dhidi ya mchezo wa Liverpool dhidi ya Genk kutokea kule Ubelgiji, ambako ulikuwa ni mchezo uliokuwa na hisia kubwa hasa kwa Watanzania wakitamani kumshuhudia Mbwana Ali Samatta akifanya lipi, atafanya yapi, baada ya kufunga goli likakataliwa kwa ile teknolojia ya video assistance referee na shughuli ikawa hivyo. Matokeo ya klabu bingwa Ulaya Oktoba 23 yalikuwa ni mchezo ulikuwa ni wa Ajax dhidi ya Chelsea, Chelsea ikipata ushindi wa goli 1-0. Lakini pia Zenit dhidi ya Leipzig ambako Leipzig walipata ushindi wa goli 2-1. LOSC dhidi ya Valencia 1-1. Benfica dhidi ya Lyon, Benfica anapata ushindi wa goli 2-1 ikiwa inakaribisha Lyon. Lakini Internazionale ambako ilikuwa ikikaribisha Dortmund, Dortmund wakapigwa goli 2-0. Slavia dhidi ya Praha wakakaribisha Barcelona, Barcelona kupata ushindi wa goli 2-1. Salzburg dhidi ya Napoli, Napoli apata ushindi wa goli 3-2. Genk walikuwa wakaribisha Liverpool, majogoo wa London, ambako Genk walipata ushindi wa goli 4-1. Licha ya goli aliyokuwa amelifunga Mbwana Ali Samatta kukataliwa, lakini pia walipata goli la kufutia machozi. Magoli ya Barcelona alifungwa na Lionel Messi, lakini mmoja akijifunga hawa timu ya Slavia Praha, ambako ilikuwa ni mchezo waliokaribishwa Liverpool. Lakini magoli ya Liverpool yaliwekwa kambani na Chamberlain mawili, Mane moja na Mohamed Salah akiweka moja. Kwa upande wa Genk likiweka kambani dakika 88 na Odei ambaye lilikuwa ni upande hilo la kufutia machozi. Kwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na goli alilofunga Mbwana Ali Samatta, baadhi ya Tanzania wakikataa ama wakiwa hawaelewi hicho. Lakini taarifa nyingine kutokea kule Dortmund ambayo tunamaliza nayo kwenye taarifa zetu za tetesi za soka leo Oktoba 24 ni kuhusiana na Klabu ya Dortmund kuelekea nchini Ujerumani wanamhitaji kocha Jose Mourinho. Imeripotiwa kuwa yupo kwenye mazungumzo kwa ajili ya kwenda kuipiga kazi Borussia Dortmund na kuelezwa kuwa kwamba ameshaanza katika kujifunza lugha ya Kijerumani. Mourinho amekuwa hana kazi tangu Disemba mwaka jana wakati alipopigwa chini huko jiji la Manchester United baada ya timu hiyo kufanya hivyo. Kocha huyo wa zamani wa Chelsea kwa sasa amekuwa akifanya kazi ya uchambuzi wa soka katika kituo cha television cha Sky Sports, lakini mpango wake mkubwa ni kurudi kufanya kazi ya ukocha huko Dortmund wakimweka kwenye mipango yao, kwa mujibu wa gazeti moja la Ujerumani la Bild. Kocha wa sasa wa Dortmund ni Lucien Favre, hajui kama yupo kwenye hatari sio kupoteza kazi yake, lakini miamba hiyo ya Ujerumani hao wamemwona kocha wao haeleweki kutokana na kushindwa kuifanya timu hiyo kuwa kwenye ubora wake wa kudumu. Kitendo cha Bayern Munich kutawala kwenye Bundesliga ndicho kitu kinachofanya Dortmund kumtaka Mourinho akawakomeshe jambo hilo, lakini shida ni kwamba inakuja kwenye mshahara wake, atahitaji kulipwa mzigo mkubwa kama ilivyokuwa akiweka mfukoni huko Manchester United pound milioni 24 kwa mwaka. Dortmund wapo kwenye ligi ya mabingwa Ulaya msimu huu kwenye kundi lao sambamba na Barcelona, Inter Milan, huku mipango yao ikiwa kufanya kweli kwenye michuano hiyo pamoja na Bundesliga ambako wanashika nafasi ya 4 bado baada ya mechi ambayo wameshinda nusu sare 3 kipigo wakiwa wamepigwa kwa mchezo huu kama nilivyokujuza kwenye taarifa zetu hizi mbalimbali ambazo tumeendelea kujaliwa kupitia hapa Dream Online TV. Kila wakati tutaendelea kufahamisha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi kunako taarifa mbalimbali za kimataifa, uchambuzi wa kina, maelezo, lakini pia mengine mbalimbali. Lakini taarifa ya mwisho nilikwambia itaweza ikawa hii, lakini acha tumalize na hii ya Ballon d'Or ambako kwa sasa ilitajwa listi ya wachezaji 30, ambako habari za mjini kwa sasa ni kuhusu mastaa waliotajwa kuwania tuzo Ballon d'Or 2019, ambako utashangaa kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1993 kwenye orodha hakuna mchezaji hata mmoja wa Kihispaniola. Hiyo ina maana wakali kama David De Gea, Neymar, Sergio Ramos na hata David Silva aliyesaidia sana Manchester City kushinda mataji yote ya ligi za ndani huko England, wote wamepewa kisogo wakishindwa kuingia kwenye orodha ya wachezaji 30 wanaowania tuzo hiyo ya mwaka huu. Superstar wa Liverpool Sadio Mane ambaye anapigiwa debe na kocha Arsenal Wenger na beki wa kati wa Kibrazil Thiago Silva kwamba apewe tuzo hiyo, ametajwa kwenye kinyang'anyiro hicho sambamba na wakali wengine kibao wanaopewa nafasi ya kushinda katika vile Kylian Mbappe, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Mohamed Salah, Pierre-Emerick Aubameyang, Van Dijk na Eden Hazard. Lakini kiungo ama kitu kingine ambacho kinashangaza kwenye orodha hiyo ni masaa 30 kupigwa chini wakali kama Neymar, Harry Kane, Christian Eriksen, lakini pia Luis Suarez, Luka Modric, N'Golo Kante, Aymeric Laporte na Edson ambao wana uwezo wa kuunda kikosi cha matata kabisa cha mastaa ambao walifanya vizuri kwa mwaka 2019 lakini wameshindwa kutoboa kwenye mchakato huo wa kuwania tuzo hiyo ubora binafsi. Siku za hivi karibuni kocha Wenger alisema anadhani Mane anastahili kupewa tuzo hiyo kutokana na kile alichokifanya huko Liverpool, jambo ambalo la ubora wake limeungwa mkono hadi na Lionel Messi ambaye amemchagua kwenye wakali wake watatu kwenye tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa FIFA. Lakini Mane anakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwenye orodha ya mastaa uliotajwa kwenye tuzo hiyo, huku wengine wanawania ikiwa ni Frenkie de Jong, Sergio Aguero, Alisson, lakini pia Matthijs de Ligt, Karim Benzema, Hugo Lloris, Georginio Wijnaldum, lakini pia Dusan Tadic, Bernardo Silva, Heung-min Son, Roberto Lewandowski na Roberto Firmino. Wengine ni Kevin De Bruyne, Riyad Mahrez, Kalidou Koulibaly, Antoine Griezmann, lakini pia Raheem Sterling ametajwa, Joao Felix, Trent Alexander, Arnold Don na Van Beek, lakini ya Marc Andre ter Stegen naye pia ametajwa kwenye listi hiyo. Mshindi wa tuzo hizo atatangazwa Disemba 2 huko Paris, huko Van Dijk Van Dijk pia akipewa nafasi kubwa ya kuibuka mbabe mbele ya wakali kama Messi, Cristiano Ronaldo ambao kila mmoja ameshinda tuzo hiyo mara 5 mpaka sasa. Na huo ndio mwisho wa tetesi za Oktoba 24 kupitia Dream Online TV. Mimi ni Kevin Novat, nikaribisha uweze kusubscribe, lakini baada ya hapo pia uweze kuachia maoni yako kuhusiana na taarifa hizi, mkusanyiko, maelezo pamoja na uchambuzi wa kina wa taarifa zetu hizi zote mbalimbali.